Naam. Bane, habari ambayo imetrend kwa sasa hivi mtandaoni ni kuwa bana Zuchu amekiri kuwa ameachana na Diamond Platnumz Simba. Ya, amekiri kuwa wameachana na hili halitokaa lijirudie tena. Na inaonekana kuwa bana hili lipo serious tofauti na siku zingine ambazo tumezizoea kuwa huwa mambo yanatokea na huwa tunachukulia poa. Ila ili Zuchu aoneshe kuwa kama liko serious, amefunga kabisa na sehemu yake ya comment ili asisikilize hata mashabiki zake wanasema nini au wanamshauri nini ama wanaongea nini, yani ataona kama vile wanaongea porojo porojo. Ya, ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba this absolute best. Asking my good people for your endless positive support, as my main focus now is wearing and my career. You are sincerely Zuchu."
Mpaka hapo bwana, yani Zuchu amekiri kuwa wamekubaliana yeye na Diamond kuachana, yani wote wamekiri kuwa tuachane, tuachane. Sasa wewe kwa mtazamo wako unalizungumziaje hili? Mimi kwa upande wangu bwana ni kwamba vitu kama hivi tumevizoea sana, na kuna mtu ambaye ameandika kuwa wameachana tena, mbona hivyo vitu tumevizoea, kila baada ya wiki wao wanaachana hao bana. Sasa mimi bana, kwa upande wangu mimi naona kama vile bado tu ni kwanza, Zuchu kuachana na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Kinawezekana, ila kwa upande mwingine hakiwezekani ukija kuangalia kwa jinsi wanavyoishi, cause Diamond ni bosi wake na Zuchu yupo chini ya record label ya WCB. Ko ni vigumu sana kusema Zuchu ameachana na Diamond na hawawezi wakawa wanafanya kazi vizuri, ama ni kitu ambacho kinaweza kikamwathiri vile vile, kwa kuwa ni kitu ambacho kitabakia moyoni kinakuuma wewe kama wewe, na unajua ndiyo kitu tayari kishatokea, tumeachana, ila kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatokea vinakuuma wewe. Kwa hiyo ni sasa tuna bomu na kuna jengea moyoni ambayo siku moja likija kulipuka na kuletea madhara. Ya, ni kwamba bana, mimi sioni kama hicho ni kitu cha ajabu sana, ni vitu ambavyo tu haviwezekani, kwa kuwa kwa sasa vinawezekana kwa kuwa ni hasira zake Zuchu amewahi kuposti mapema, na ni vitu ambavyo tumevizoea, huwa tu wana posti posti wameachana mara wamerudiana. Na kifupi bana, sidhani kama mapenzi ya Diamond na Zuchu yamewahi kuwa hadharani ama yamewahi kuwa international kuwa ebane, kuanzia leo mimi na Zuchu ni wapenzi. No, ni kitu ambacho huwa watu wengi kwanza huwa hawakijui, na ni vitu ambavyo tu huwaga tunajijengea moyoni, wale wawili wanapendana, ila sijawahi kuona sehemu ambapo Diamond anasema eti mimi na Zuchu tuna date. Ni vitendo vyao tu ndio vinasababisha sisi mashabiki tunaona kuwa wana date. Ya, ina maana bana, kitendo cha kusema eti mtu unakuja unaposti hiyo sijui mimi na Diamond tumeachana, ni vitu ambavyo kidogo vinaweka watu mashakani, au watu wanachukulia tu ah, poa hiyo, mbona ni vitu ambavyo haviwezekani. Unaona? Sasa bana, wewe kwa mtazamo wako unasemaje hapo, wewe kama mtazamaji? Ya, ili Vantolo 55 na mimi ni Vantolo mwenyewe.